Na nani yake. Kitongoji huwa sio kikubwa, ni kidogo. Tunazijua tabia za kila mtoto kwenye kitongoji, za kila kijana kwenye kitongoji, lakini tunaoneana muhali. Yule mtoto akishavaa nguo yake katakei hapa, keshapiga msokoto wake, au keshafanyaje, keshaanza kubadilika tabia, tunamuona sisi ndio walezi, tunamuona anavyobadilika kila siku, lakini hatukai kuongea naye mapema. Kama kitongoji kitakaa kitasema, jamani, mtoto wa fulani katika kitongoji chetu ni mwizi, hebu tumuite mzazi wake, tumuite hapa, ongea na mwanao ni mwizi. Akiendelea na tabia ya wizi aondoke kwenye kitongoji hiki. Akiendelea kwenye tabia ya wizi hii tunamchukulia nini? Hatua. Hapo huyo hajaiba, ila mnaona tabia zake, si ndio? Tunajuana, lakini tunaoneana muhali. Inafika hatua mnapiga simu wapi? Polisi, kwa OCD. OCD anapokuja kutafuta sasa huyo mwizi akamatwe, sisi tunashindwa kutoa ushirikiano. Yaani unaogopa kwenda, utaonekana muhali. Unasimama huko, umeona nyumba ile? Kata hapa, alafu tena umejificha. Tena ukifika pale usimtaje. Huyo ni mwenyekiti wa kitongoji anaogopa kutaja. Wenyeviti tupo. Ukiweza kuzuia uhalifu na ukafanya kitongoji chako, kijiji chako kiko salama, hakuna wizi wa nazi, watoto wanaenda shule vizuri, wazazi wanatoa michango ya vyakula shuleni, wazazi wanahudhuria kwenye mikutano ya shule, yaani kijiji chako kikiwa kinazalisha mali, vijana wakiwa wamejiunda kwenye vikundi wanazalisha mali, kijiji chako kikiwa hakina mashamba pori, mbona wewe unaongoza kwa amani bila wasiwasi wowote? Kwa hiyo hakikisheni mnapoenda huko, hakikisha pasiwe na kirusi kwenye kitongoji chako, na tunawajua. Kwa hiyo niwaombe sana, madanguo tukatoe, vijana ambao ni wadokozi tuwabadilishe, wale kwenye udokozi wao vijana wema walime. Sawa ndugu zangu. Vikao vya kisheria. Vikao vya kisheria. WENYEVITI wa vijiji tuna vikao vinne kwa mwaka vya kisheria. Na vile mikutano ya kisheria ambayo tunakaa tunajadili mapato na matumizi na mambo mengine. Tuhakikishe tuwasimamie watendaji wetu wa vijiji kukusanya mapato, lakini kusoma taarifa ya mapato na matumizi, wawe wawazi. Hapo ndio panakuwaga na mgogoro mkubwa. Vijiji vingi havifanyi mikutano ya kisheria na vikao vya kisheria havifanyiki. Kwa mwaka inaweza kukaliwa kikao hiki. Wa Kibada mpo? Kibada mpo? Nilikwenda Kibada pale, mikutano ilikuwa haifanyiki. Mikutano haifanyiki, lakini kuna simenti walijikopesha. Walijikopesha watu pale simenti tangu 2022. Simenti za zahanati. Ilikuwa mifuko mingapi Kibada? Kibada mpo? Ilikuwa wapi? Kifinge? Haya, lakini Kibada mikutano mlikuwa mjafanya. Na akazimia mtendaji. Haya, Kifinge fedha za nini? Wakachukua simenti wakagawana. Tangu 2022 kila siku akienda kiongozi wanasimama wananchi, kiongozi, kuna mifuko ya saruji hapa na kuna nani mchanga, sio na kuna tofali tunadai. Hawamtaji nani? Hawamtaji. 2022 viongozi wanakwenda, 2023 viongozi wamekwenda. Mimi nimeenda juzi, wananiambia walishakuja madisi wawili hapa, hatujapata jambo letu lolote. Kwani imekuwaje? Huyo nani? Kwani aliochukua nani? Hebu semeni. Wanatazamana. Nani kachukua? Nikasema hapa hatoki mtu. Nikamwambia OCD zuia. Alikuwa huyo OCD.
Zuia. Lazima mtuambie nani kachukua hiyo mifuko ya saruji. Wakaanza kutaja nani kachukua mifuko ya saruji. Ilikuwa ni aibu, kumbe waliochukua ni wajumbe. Baadhi ya wajumbe wa serikali ya kijiji waligawana. Na ndio maana tangu 2022 walikuwa wafanya nini? Hawasemi. Kwa wanaenda viongozi, wanaongea viongozi, wakifika pale, jamani mifuko irudi, wanaondoka. Wananchi walishindwa kuwataja. Mpaka mtaji, wakaanza kuwataja. Nikamwambia anayetajwa asimame. Anayetajwa njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Wengine wamekimbia pale, wakatokomea kwa nyuma hivyo. Sasa nikawaambia hapa tuondoke mpaka hela mmetoa au gari ile pale OCD kamata watu ingiza. Pale pale siku hiyo tukapata shilingi ngapi pale pale OCD? 200,000. Kwa pale pale tukapata 200,000. Tukasema sasa tunataka kesho asubuhi mlete fedha. Hamjaleta hizi fedha na msimpe mtendaji. Mtazifuata. Hamjaleta fedha OCD weka ndani. Kwa mpaka sasa hivi wamesharudisha 860,000. Wenyeviti oye! Lakini pale ninachoshukuru mwenyekiti wangu wa kijiji wala hata hakuhusika. Hapa tunazodai OCD ni 60,000 na zirudi hizi 60 haraka. Kwa hiyo walikuwa hawamtaji kwa sababu hiyo. Haya, ukija kwenye mchango ule wanasema tunadai mchanga. Sasa mchanga kachukua nani? Triple mbili kachukua nani? Kuna mkandarasi wa maji alichukua hapa hajarudisha. Nikamwambia ninavyoondoka hapa, huyo mkandarasi aweke mchanga. Otherwise hapa OCD kamata mkandarasi weka ndani. Nimetoka pale asubuhi naambiwa mchanga ushaletwa pale triple mbili. Haya. Kaja swala la tofali. Pale pale tofali tunadai tofali zetu. Jamani, mbona nyinyi leo malalamiko yote yanamalizika leo? Za lini? 2022. Ehe, tofali zilikuwaje? Oh, zilikuja hapa wakabeba wakatia kwenye gari ziliazimwa. Wapi? Tofali ziliazimwa wapi? Oh, ndio sasa baadaye wakaanza kusema oh, walichukua shule gani sijui. Walichukua Baleni sijui walichukua Baleni. Nikaambia Baleni kama walichukua haya tofali zirudi. Nikamwambia afisa elimu tofali zirudi haraka. Wenyewe kama watakalo kufanyia wafanyie. Nimesema nitoe hiyo mifano muone hali ilivyokuwa nini. Ehe. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana. Ikitokea kuna changamoto, kwa sababu mimi alichoniuzi walikuwa wanaficha wale ambao fanya nini? Wamegawana. Lakini kitu ni cha kijiji. Ile mifuko ya simenti ilikuwa imetumika ikabaki. Ilivyobaki itakiwa ite mkutano. Mifuko imebaki hapa. Tunaifanyaje hii mifuko wananchi? Tufyatue tofali. Kwa sababu mchanga ulikuwepo, mifuko ilikuwepo. Tufyatue tofali, tuweke tofali, benki tofali, ili kuja mradi tunatekeleza. Sasa wao mule mule ndani ya serikali mule wakagawana mifuko wakamaliza. Kwenye mkutano wa kijiji hawajasema, muktasari wa kugawana mifuko haupo. Hatutavumilia kwenye hilo. Hiyo nimetoa sample moja. Kwa hiyo tukakaa vikao vya kisheria tusimamiane. Lakini kuna swala la mapato. Niwaombe sana ndugu zangu, tukasimamie mapato. Tuna mashine huko, post mashine, tuna mawakala huko wapo, mkurugenzi kawapeleka mawakala huko. Wanakusanya mapato. Sisi tunategemea sana mapato ya uvuvi, si ndio? Twendeni tukazisimamie hizi BMU, twendeni tukasimamie mapato. Kijiji chako kitakuwa kinaendelea kama mapato utakusanya kwa wingi, kwa sababu kuna gawio ambayo itarudi wapi? Kijijini. Uko sawa?
Kwa hiyo tuendeni tukasimamie ukusanyaji wa mapato, na tukiona kwamba kuna dalili za uchepushaji wa mapato tupeni taarifa. Sawa eh? Hayo mapato yanakuja kujenga barabara, shule na zahanati. Lakini vile vile tukasimamia migogoro ya ardhi na changamoto ya migogoro ya ardhi. Sisi kama wenyeviti, sisi kama wajumbe na viongozi kule, wananchi wanategemea kwenye changamoto na migogoro ya ardhi, tukaisimamie. Na nikwambie ni kitu, sehemu ambayo inaongozwa kwa migogoro ya ardhi ni huku Mafia. Kwa hiyo tuende tukasimamie migogoro ya ardhi isiibuke. Lakini kuna mashamba pori, kuna watu wana mashamba katika maeneo yetu, wenyewe hawapo, wako Dar es Salaam, wenyewe hawapo, sijui wako wapi. Mashamba yamegeuka vichaka, vile vichaka wanaopita wapita njia jioni wanaweza wanatishwa, wanafunzi wanasema wanajifichia, wengine wanabakwa humo. Kwa hiyo kwenye kijiji chako nendeni mkaangalie, je, kuna maeneo ambayo yako hapa ni vichaka? Yaandikieni, leteni kwa afisa ardhi. Kuna siku tutawaita vikao wote wenye maeneo, tuwaambie wasafishe vichaka vyao, wapande kama ni mikorosho, wapande kama ni mpunga, na kama watataka kuuza wauze, tusikae na vichaka katika wilaya yetu. Lakini kuna changamoto pia ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Mwongo tupo? Kuna changamoto ya wakulima na wafugaji. Na hii nadhani nilikuta pia na Kifinge, nadhani kama sio Kifinge Kungu. Kuna changamoto hiyo ya wakulima na wafugaji. Wafugaji wanaingiza mazao na wanaingiza ng'ombe zao mpaka kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo ni vizuri tukakaa tukawajua wafugaji ni kina nani, wana ng'ombe wangapi. Yaani kwenye kijiji chako ujue idadi ya wafugaji wako wana ng'ombe wangapi na wanafugia wapi, malisho yake ni wapi. Asiyekuwa wanafuga afu nani malisho akategemea kwenye shamba la mzee Faki au kwa mzee Makame. Hapana. Kwa anayefuga atafutie mwenyewe nini malisho. Hiyo tulishaisema. Tukasimamia pia uvuvi haramu. Kuna changamoto za uvuvi haramu. 7 8 double gani? Tukasimamie. Kuna watu wanatumia masaratoga, wanatumia na mambo mengine. Tukawasimamie na tutoe taarifa, na kwenye uvuvi haramu sisi hatutafumbia macho swala hili. Lakini ng'ombe sana tukasimamie jumuiya za watumia maji. Kuna changamoto ya CBOs zile ambazo zinasimamia maji. Twendeni tukazisimamie, tukazitazame zile. Kuna wengine wananufaika na hizo jumuiya, wenyewe viongozi wa jumuiya wananufaika. Lakini kuna wengine wao wanapoteuliwa au mnavyowachagua kwenye mkutano wa kijiji, kesho yake anajiuzuru. Yaani kachaguliwa leo, wakapongeza kwenye mkutano, kesho yake anapeleka barua kwa mwenyekiti, nimejiuzuru uongozi. Wapi na wapi? Ukishachaguliwa hamna kujiuzuru. Ukishachaguliwa hakuna kujiuzuru. Tumbuji tupo? Tumbuji tupo? Pale tulifanya pale mkutano, akapatikana babu wali yule, nani yule? Ndio yuko peke yake siku pale, niko peke yangu naye mwenyewe wenzake anasema sijui kaenda wapi Hidaya, sijui nani kaenda wapi, hajui. Kwa hiyo ni maombe sana. Mkishakaa mkutano wa kijiji, mkishawateua wale viongozi, asijiuzuru kiongozi. Lakini pia tusiteue kwa kumnyoshea. Huyu ndio atakuwa kiongozi, atake mwenyewe. Sasa mikutano mingine inakuwa na mihemko. Tunamchagua wewe ndio utakuongoza, kesho anaenda kuandika barua kujiuzuru. Sasa ukishateuliwa na kishakuwa kwenye muktasari utoki. Lakini pia kuna swala zima la maadili yetu kama viongozi. Hapa sasa ndo naomba nizungumze kidogo. Naomba kama ulikuwa unakunywa, unakaa baa, unakesha, naomba chonde, ukishakuwa kiongozi usinywe ukapitiliza. Tupo ndugu zangu? Kiongozi na staha. Yaani wale wananchi waseme tuna kiongozi. So aseme unaenda mwenyekiti wewe hivi. Unafika baa unakunywa, unalewa mpaka unaanza kutoa siri za nyumbani kwako. Unaanza kutoa siri za kwenye mikutano.
Siri za vikao unaweza kutolea baa. Kwa hiyo niwaombe sana, kunywa unaweza ukanywa mwenyewe, lakini usipindukie ukanywa ukapindukie, na kama unywi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia uasherati, uasherati. Kiongozi sasa hivi tujibane kidogo, tufanyeje? Tubaki njia kuu, kwa sababu nakwambieni wenye viti tupo. Nakumbuka wakati nipo kwenye wilaya fulani, wananchi waliniandikia barua wakasema hawana imani na mwenyekiti wa kijiji, lakini mwenyekiti ni mchapakazi. Barua ya kwanza ikaja, nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti, kuna changamoto yako hapa, mbona wananchi hawakutaki? Mkuu wao achana nao, tunajua mambo yao. Kaambia sawa. Baada ya miezi miwili barua amekuja tena, nikamwita afisa malalamiko wa halmashauri, afisa malalamiko njoo, akaja. Nikamwambia hebu niambie, mbona kwenye kijiji X wameandika barua mara mbili wamezileta? Afisa malalamiko akasema mkuu, kule hamna shida kabisa, yule mwenyekiti yuko vizuri, tunamtegemea. Nikamwambia okay. Sasa mbona zimekuja barua mbili na walioandika hawajaandika chini jina wala hawajasaini, imeletwa barua address chini hamna kilichoandikwa jina wala namba ya simu, na zishakuja mara ya pili, kuna shida. Nikamwambia mkurugenzi, tuma timu iende kule ikahakiki. Timu ikaenda, ikaja ikasema DC, kule kwa kweli tumekwenda, lakini wananchi hawajafunguka. Kaambia sawa, mimi nakuja. Nikaenda. Tukapata tukakaa ndani kikao cha serikali ya kijiji. Kauliza wajumbe pale. Nikamwambia mimi jamani, ndugu yenu, kada mwenzenu, niambieni. Mwenyekiti una shida yoyote? DC sina shida. Wajumbe, mkuu, hamna shida. Nikamwambia mimi naita mkutano wa hadhara. Ita tu mkuu, kama sawa. Kaita mkutano. Walijaa watu watano. Haya, nasikiliza. Ajenda ya wajumbe, wananchi mnasemaje kero zenu? Tena kwa wamekuja DC. Ehe. Kaanza mzee mmoja akasema, kaeleza yeye aligombana na mkewe. Gombana mkewe akapeleka kesi kwa mwenyekiti, mwenyekiti kasofu na nini na nini. Baadaye mwenyekiti akaanza kumsumbua yule mkewe. Akamsumbua yule mkewe, mwisho mke baadaye akakubali, wakawa yule mwenyekiti yuko na yule mke. Baadaye mpaka talaka wakapeana na yule mzee. Yule mwenyekiti akaendelea yule mwanamke. Mwingine akasimama akasema, mimi hapa mke wangu alikuwa mimi ndo na control mapato ndani kwangu. Sasa nimeshangaa mke wangu ana 200,000. Nimempekua nimekuta ana 200,000. Nikamwambia 200,000 kakupa nani? Akasema nimepata nyumbani. Nikamwambia napiga simu kwenu niulize kama wamefanya nini, wamekupa laki. Kwa kumbana akasema nimepewa na mwenyekiti. Pia. Kwa hiyo wenyeviti oye! Wenyeviti safi! Wenyeviti! Wenyeviti oye! Haya, mwenyekiti alikaa kwenye kiti chake pembeni hapo, nikaa mwenyekiti una chochote? Akasema mkuu na chochote. Sema. Akasema huyo mwenyewe alishindwana na mke wake. Mimi nikafanya nini? Kachukua. Wenyeviti oye! Pale kwenye mkutano sio kweli, sio kweli. Nikamwambia a. Wewe mke unaye? Akasema mke nimeshaachana naye, lakini baada ya kuona yuko na nani? Ehe, na wewe uliosema 200,000, mwenyekiti sema 200,000, ni kweli yule mwanamke alikutana naye njiani, akamwambia mwenyekiti, nina shida, nikopeshe 200,000. Mimi nilikuwa nayo, nikasema nimpe mwananchi wangu, kuna kosa?
Nini? Ameshikwa. Kwa hiyo lazima uhangaike namna ya kumchomoa pale kwanza awini, baadaye unakaa naye pembeni kumwambia kwamba mwenyekiti hapo ufanya nini, umechemka. Sawa? Kwa hiyo kuna hiyo ya uasherati, kuna mwenyekiti mwingine tulimuokoa gesti naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo na huyo alichukua mwananchi wake akaenda naye gesti. Mhudumu wa gesti akampigia mke wa mwenyekiti, akamwambia hapa mumeo yuko ndani. Unaona? Ndio mambo ya uhalifu haya yote yanaenda wapi? Kwa OCD. Mumeo yuko ndani na yupo na mtu fulani. Mke na watoto wakatoka kule mbio mpaka wapi? Gesti. Wakazonga gesti, mtoe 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 huyo, mtoe baba, mke wangu nataka mume wangu. Vurugu pale zikaanza nje. Bahati nzuri mimi mwenyekiti wangu alikuwa anaongea nao sana. Mwenyekiti kanipigia simu. Ndani, DC nakufa, niokoe. Uko wapi? DC niko gesti. Nimempigia OCD, kasema anakuja mpaka sasa hivi kimya. DC huku nina hali mbaya. Kapiga OCD. Mwenyekiti kakupigia. Nimeshatuma vijana. Nikamwambia nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe. Kabidi OCD aende pale. Kapae kwanza alichokifanya akawatawanya. Sogea pembeni kwa. OCD akaingia akamtoa mwanamke chumba kile, akamuingiza kwenye chumba kingine kitupu, huku kabaki kitupu, akamchukua yule mama na watoto wake, njooni, akaingia ndani. Mwenyekiti anamwambia yule mama, kwa nini unifuata mpaka huku? Mimi stress za nyumbani, nimesema kupumzika zangu, unanifuata tena. Haya, yuko wapi? Mke yule na watoto. Umeona? OCD akamwambia sasa mchukue mke wako, nendeni wapi? Kwa hiyo wale wakaondoka zao wapi? Nyumbani. Mke anaomba radhi, wanaondoka huku, baadaye yule anafanya nini? Lakini kwa nini mpaka tufikie kote huko? Haina sababu, si ndio? Kwa hiyo niwaombe masuala ya uasherati tusiyafanye. Rushwa nayo tuepukane nayo. Tusipokee wala kutoa rushwa wala kushawishi rushwa. Lakini vile vile sisi tusiwe chanzo cha migogoro kwenye familia. Wewe kama mwenyekiti, naomba wewe unahudhuria misiba na sherehe kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako. Usiache kuhudhuria misiba wala usiache kunani sherehe. Lakini la mwisho kabisa niwaombe sana mshiriki kwenye festival. Tuna Mafia Island Festival, tamasha la kuhamasisha utalii na uwekezaji katika wilaya yetu ya Mafia, na tayari wageni wameshaanza kuingia. Tamasha ni tarehe 6, 7 na tarehe 8. Hapa ratiba tunaweza kuwatajia, lakini kuna jogging ipo tarehe 6, tarehe 7 kuna mechi ya Simba na Yanga. Mashabiki wa Simba na Yanga kutakuwa na mechi na mambo mengine, kunakuwa na kongamano la uwekezaji, watakuwa wanatoa hao waandishi wa habari, tutakuwa tunasikia. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wote na wote ambao tuko kwenye ukumbi huu tushiriki kwenye festival tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8 itafanyikia Utende Mafia Lodge. Kwa hiyo tushiriki kule, lakini mechi zingine tutaambiana wapi kufanyika, lakini kongamano ambayo itakuwa la uwekezaji itafanyikia kwenye ukumbi huu ambao tupo. Kuna matukio ya Mwenge na kuna matukio ya kitaifa mengine yote na ugeni wa kitaifa. Wote tuhakikishe kwamba tunashiriki kwenye ugeni wa kitaifa. Ushakuwa kiongozi kamili. Wanapokuja viongozi wa kitaifa wanataka kuwaona wenye viti wao, wanataka kuwaona viongozi wao kwenye level ya vijiji na vitongoji. Kwa hiyo niwaombe tushiriki, lakini kwenye Mwenge tushiriki. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mkurugenzi, naomba nikupe agizo la mwisho. Najua mnaendelea kuchakata, andaa semina ya wenye viti hawa wapate semina, wapate msasa kuhusu uongozi na masuala mengine ya itifaki, na utajitenga mwenyewe na bajeti zako huko, Ili basi waweze kuwa viongozi bora. Najua ni viongozi bora, ili waweze kunolewa zaidi na zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki.